We ni huyu wanasema ameolewa na guka. Nyi mko na maneno. By the way, amecomment kwa video ya Dalala mwenye alikuwa amevaa kinyasa ya stairs hapo mwenye walikuwa wanapiga ule msichana. Baadaye saizi ndio chai ina cook. Nawaletea chai yote, itawaletea chai yote ya huyu Dalala. Huyo Dalala anasema ati yeye ameolewa na Mwarabu, ati ako na watoto wawili wako kwa Mwarabu. Lakini kusema ukweli hakuna mtu amewahi ona hao watoto. Anaweza amua tu ajiangushe chini aseme amegongwa na ugonjwa wa moyo kwa sababu amesikia mtoto wake ako na shida. Ati anadanganya watu ati mother-in-law wake ndiye ako na watoto wake wenye alizaa na Mwarabu. Wenye anadanganya ni wale wasichana wenye amewahost, so that akisikia tu mtoto wangu nimesikia ni mgonjwa, wanamchangia. So ni mbinu tu ya kukamulia watu. Because hakuna mtu ameiona hao watoto wake. Hakuna mtu ameiona huyo guka wake, ni kutishia tishia tu watu. Alafu nilikuja nikasikia kwa nini alikuwa anapiga ule msichana mwenye alikuwa anapigwa. Nitawaletea story yote by the way, inaendelea kuipanga vizuri. Mimi si unajua hata hakuna kitu ninaogopa because nimeletewa information and I'm going to deliver it. Yule msichana mwenye alikuwa anapigwa, mliona madalala wakipiga hapo, alikuwa anaitwa Stella. Hata ule mwenye aliletwa kupiga alikuja akaniambia mimi niliitwa nimkuje kumpiga. Huyo dalala aliniambia maisha yake sasa haijakuwa the same anymore. Mwenye alikuwa anampiga sana alikuja akasema nammaliza. So ndio ule Kemboi apigwe, walikuwa wanachat na marafiki zake juu huyu dalala mwenye kinyasa ya gorofa huyo Sarah Blessed walikuwa wanachat wakasema kuwa kuna mahali wanaendanga sijui ni soko gani, wanahurumiwa, wanapewa masukuma za bure. So huyo dalala anaendanga hapo anabeba hizo masukuma za bure, anakuja anapikia hao wasichana, lakini unajua hao wasichana wanalipanga pesa ya chakula. Lakini yeye anakula tu nini? Anakula vitu mzuri, chakula nzuri kama Waiguru. Eh? So wao wanakula hiyo chakula ya kupewa, hiyo sukuma ya kupewa, ndiye anakuja anawaambia wapike. So anawapatia sukuma ya kupewa hiyo ya nitaleta hiyo jina la soko. Ni vile sikuwa ready but nimeona hii nini nikasema wacha nijibu. Sasa akileta hiyo sukuma na kupos ndiye anaambia hiyo wasichana wanakulanga like yeye ni wa Uhuru kwa hiyo nyumba, anasema kupos ni za wasichana na hizo masukuma za kupewa. Sasa wakati wale wengine walikuwa na chat, Stella alikuwa na chat na wasichana wengine, huyu dalala Sarah Blessed akaona hiyo message kuwa wakisema kwa group kuwa anapewa, anaenda anachukua sukuma za bure anawapea na wanalipianga pesa ya chakula. Hapo ndio shida ilitokezea. Sasa alikuwa ameomba ule Stella simu asome. Yani like alimwambia leta simu yako nipigie mtu. Kumbe akaona wale wanamuongea kwa group, watu walikuwa na comment kwa group ingine. Hapo sasa ndiye alipigia ule mwenye alikuja kumpiga akamwambia nataka ukuje hapa tu, kuna watu wanataka kuniua. Anytime hiyo dalala ukiingia kwa nyumba yake na ukitaka kutoka lazima aseme unataka kumuua. Watu wasichana wengi ameekelea hata Waganda. Akiona utatoka kwa nyumba yake hivi, umetafuta njia ya kutoka, anasema unataka kumuua, anaita wenzake wanakupiga. So ule dalala mwenye alikuja kumpiga alini reach out by the way, akase nitakuja nitaleta information vile alinieleza so that iende smooth. So ninaendelea kupanga, nikipata time I'm bringing the story. So huyu hajaolewa na guka, ni story za ajaba tu. Juu hakuna mtu ameiona hao watoto wake amezaa na huyo Mwarabu, ati amelipiwa mahari. So kama amelipiwa mahari, si aenda akae kwake aache kutesa wasichana. Nitakuja na chai yote iko njiani inapikika, kwa sababu zile messages ni mingi. I'm going to compile them na niziletee watu wa The Lucky Mum Family na muone dalala wenyewe wananiambia, Lucky Mum, ambia wasichana wakae kwa contract tafadhali, kama watashindwa warudi nyumbani, wasijipate kwa dalala mwenye atawahangaisha. Thank you. Hii comment umeileta wakati mzuri, but nitakuja na story full. Yeah.